Tunaelekea ukingoni mwa NBC Premier League ambayo inatamatika muda si mrefu wa mwezi huu wa tano, kila timu ikiwa imeshacheza michezo mingi sana, nyingine zikiwa zimesaliwa na michezo miwili, nyingine mmoja, nyingine minne na vitu kama hivyo. Sasa tetesi za soka zimekuwa ni nyingi sana, tumeona wengi wakimhusisha Elie Mpanzu kwenda Yanga na stori zimekuwa ni nyingi sana, lakini pia tumemwona Aziz Ki akiwa ameshaondoka rasmi kwenda huko Wydad, na mwisho wa siku mambo ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa zaidi, hii si mara ya kwanza kusikia Clement Mzize akihitajika na timu nyingi za Uarabuni huko. Sasa hizi ni za kikachero tu ambazo tunaambiwa klabu ya Zamalek FC tayari imeweka ofa mezani kiasi cha dola za Kimarekani milioni 1 ambayo ukikonveti ni zaidi ya bilioni 2. Yaani wamemwekea mezani dola za Kimarekani milioni 1 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 2 za Kitanzania kutaka kumsajili mshambuliaji Clement Mzize ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 21 wa pale Yanga. Sasa tofauti na hiyo ofa ambayo amewekewa mezani, lakini pia kuna mshahara ambao Mzize ataweza kupewa bwana. Mshahara ambao wamemwekea mezani ni dola za Kimarekani shilingi 60,000 ambazo ni sawa na shilingi kizikadiria hapa milioni yani US dola 60,000 ni zaidi ya hela nyingi sana, ni zaidi ya hela nyingi sana ukipiga kwa hela ya Kitanzania ni zaidi ya bilioni 1 na zaidi ya bilioni 1 na. Kwa hiyo ukiangalia hapo kuna kiasi ambacho ni kikubwa sana Yanga wataweza kukipata endapo kwamba Mzize ataweza kusajiliwa. Lakini hizi ni za kikachero tu, na nikukumbushe kwamba Mzize ameweza kufunga magoli 13 ya Ligi Kuu NBC Tanzania, lakini pia kwa sasa hivi yeye ni second top score. Sawa, eh? Yani yule mchezaji ambaye yupo kwenye zile harakati za kugombania kiatu chake kile ama kiatu cha mfungaji bora Mzize ndio. Kwa hiyo ukiangalia kiasi ambacho amewekewa US dollar shilingi 60,000, shilingi 60,000, yani dola za Kimarekani 60,000, sio hela ndogo eh? Sio hela ndogo, shilingi 60,000 dola za Kimarekani sawa na bilioni 1 point something hapo. Sasa ni hela nyingi sana ambazo Mzize anaweza kuzichukua, lakini pia ikafaidika klabu ya Young Africans. Sasa neema zaidi unaambiwa zinaendelea kufunguka. Kijana huyu ambaye ni mpambanaji, bila shaka ni ishara kwamba muda wake wa kwenda kupata changamoto na kukua zaidi kwa wababe wa Afrika umefika. Kama sio kipindi hiki ni lini tena? Haya bwana Mzize huyo, na hizo ni taarifa tu ambazo mimi nimeamua kukusogezea hapo. Hii ni Talent TV, Talent Media, langu jina Ali Swaleh Mshana, ila kama bado huja subscribe basi hujachelewa, fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote bana. Mimi sina la ziada. TikTok Mshana OG, lakini Instagram natumia Ali Swaleh underscore. Bye bye.